Neema ya Mungu ndiyo inayotusaidia ikatubeba, lakini pia Mungu sio mchoyo. Mungu anampa kila mtu kitu ambacho anakitaka.
Okay.
Ya, mimi nilikuwa namuomba Mungu sana nitakapokuwa mwimbaji, basi niimbe nyimbo ambazo zitakwenda kubeba maisha ya watu, zitakwenda kufariji, zitakwenda kuponya.
Ndio.
Ndio maana nikiimba wimbo wangu utakapokwenda kwa mtu, lazima mtu atasema huu wimbo ni kama uliimbwa kwa ajili yangu. So hakuna siri nyingine zaidi ya kukaa karibu na Mungu na kumwambia Mungu mimi ni nani na nifanye kitu gani.
Na tukizungumzia mwaka huu, hebu tuambie kitu kuhusiana na mwaka huu, tunaenda viwango. Yani kwanza mazingira yake yalikuwaje? Hata kama umetuambia ni neema.
Yeah, of course huo ni wimbo kwanza ambao unatutia hamasa ya kuwa na imani. Unajua watu wengi tumekosa imani.
Ndio.
Na kwa mujibu wa maandiko, kulingana na uwezo wa imani yako ndio utaishi. Ukiwa na imani ya kwenda katika ubora fulani utakwenda, lakini ukiwa hauna imani utashuhudia tu wenzio wakiinuka kila siku. Lakini kwa wimbo huu wa mwaka huu tunakwenda viwango, ni wimbo ambao mimi nilikuwa nimeuimba kwa lengo la kuwahamasisha watu kubeba imani zao.
Okay.
Ya kwamba kama tuliwahi kuishi katika mateso, katika njaa, basi tuna uwezo pia wa kuwa na imani ya kuishi katika raha na kuepukana na tabu ambazo tumekuwa tukipitia katika misimu tofauti.
Okay, kuna watu pia, kuna namna ambavyo wametaja nyimbo zako baadhi, ikiwemo pia Dini Yangu.
Yeah.
Asubuhi wakati naanza hapa tukapiga ule ni mche Mungu.
Yeah.
Watu wamepokea vizuri sana, lakini pia Naomba Dini Yangu, yani kuna namna, lakini pia ukiingia YouTube kuna nyimbo zako nyingi sana, yani sijui kama ni album zitakuwa imeshazidi 2.
Yeah, of course. YouTube sasa nafikiri kama ni album itakuwa nimeweka kwenye, inaweza kuwa 3-4.
Nimeona nyimbo nyingi sana.
Yeah, na nyimbo nyingi sana YouTube.
Kwani una muda gani kwenye huduma?
Mimi sasa sijajua, mimi ni mwimbaji, sijui niseme wa zamani, sijui mkongwe, lakini sio sana.
Okay.
Mimi albamu ya kwanza nilifanya mwaka 2010.
2010.
Yeah, nilifanya 2010.
Okay.
Nikafanya albamu nyingine tena 2013. Nikaja nikafanya tena 2015.
Ndio.
So ukihesabu tu albamu ambazo hata zingine haziko YouTube, naweza kufika 6 au 7.
Oh.
Yeah.
Ndio maana kila, yani ukiangalia unakuta nyimbo nyingi sana. So ende tuzungumzie kuhusiana na Jitabirie.
Yeah. Oh, sawa. Pia Najitabiria pia ni wimbo ambao hauko tofauti sana na Tunakwenda Viwango, kwa sababu Najitabiria pia ni wimbo ambao tumetaka kuhamasisha watu kutumia vizuri vinywa vyao, ya kuwa na matumizi na vinywa vyao.
Aha. Ndio.
Watu wana imani, lakini nafikiri imekuwa shida kwenye matumizi. Kupitia wimbo Wanajitabiria unaweza ukagundua kwamba kumbe hata kinywa chako kinaweza kikakuletea muujiza wako.
Ndio.
Ndio maana unasikia najitabiria mimi ni boss, kwa sababu mara nyingi unabii unatokea mahali ambapo macho ya mtu hayaoni kitu ambacho mwenye imani anakiona.
Oh. Ndio.
So hata inapotokea, ndio maana unaweza ukashangaa watu wanasema hawa walokole bwana hawa hawajitambui, hawajitambui. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambako mtu anaona pikipiki, mlokole anaona gari. Mahali ambako mtu anaona kibanda, mtu mwenye imani anaona gorofa. So lazima tunatofautiana. Sasa ili tuendelee kuchanganya vizuri, kumchanganya adui vizuri, tuanze kujitabiria na tuendelee kujitabiria makubwa zaidi.
Nataka nijue kutoka kwako, Najitabiria, je, kuna namna ambayo pengine kuna maneno ulishasema upande wako na yakaathiri labda kitu alafu ukabadilisha ukasema najitabiria sasa nianze kubadilisha kinywa changu kinene vizuri zaidi?
Of course.
Nini hicho?
Tumeishi katika mifumo ya kimaskini sana. Mimi mwenyewe historia ya maisha yangu ni watu ambao hatujawa katika uchumi mzuri.
Ndio.
So ikafika wakati tukajikataa. Na mimi mwenyewe nikawa wa kwanza. Yaani inafika time ile unasema kwamba bwana acha tu, ndio maisha tuliopewa sisi haya.
Umeyakubali.
Ya. Yaani sisi maskini bwana. Ndio kawaida yetu hii, ndio kawaida yetu hii.
Okay.
Kwa hiyo una ile unarizika, yani una hali ngumu lakini pia unaridhika nayo.
Unaona sawa.
So nikaja nikagundua nikasema inawezekana hii hali mimi kumbe ndio nimeikaribisha kwa sababu nimeipokea na nikaisaini mwenyewe.
Okay.
Lakini Mungu alipokuja kuniletea ufunuo huu, Nikasema hapana. Ndio maana unasikia pale kuna vesi inasema nakataa kurisi umasikini wa babu zetu.
Ndio.
Kula kwa shida na kuvaa visivyoeleweka, kuvujiwa na nyumba na kukoroga pumba. Hivyo vitu sivitaki katika maisha yangu. Na kweli baada ya kuwa tunajitabiria mazuri, yameonekana katika maisha yetu, hata kama sio kwa ukubwa, lakini kwa sehemu ambayo tumetoka tunasema Yesu ni Bwana.
Mazingira yalikuwaje? Ulikuwa unafahamu yani neema ya wokovu ulikuwa nayo, ama nini kilikubadilisha na kuona kauli zako pengine ndo zinaendana na yale maisha?
Of course naweza nikasema pia Mungu akimtaka mtu anaenda kumchomoa anakotaka yeye.
Okay.
Na kuna watu wengine, unajua sio kila mtu aliokokea kanisani.
Ndio.
Na sio kila mtu alizaliwa chini ya neema ya wokovu. Sisi wengine wokovu tumekutana nao kama surprise.
Oh.
Lakini hata macho ya watu waliotutazama hapo zamani hawakufikiria kwamba leo hii Chilolo anaweza kuwa mtu aliyeokoka. So kuna watu ambao hata mimi mwenyewe nimesoma nao.
Ndio.
Wakisikia mimi nimeokoka wanakataa, wanasema labda tumuone alafu tujue mazingira yake ya sasa hivi yakoje. Kwa sababu hatukuwa na mifumo mizuri hapo zamani, hatukuwa na picha au hatukuonesha taswira yoyote kwamba sisi tumeokoka. So inatuia vigumu, inamuia mtu vigumu kuamini hivyo, lakini ukubali ukatae. Sasa Mungu akiamua kumtafuta mtu anamtafuta popote pale.
Kwa hiyo ushapatikana na uko hapa, na unawaambia nini sasa wale ambao wanakusikiliza kwa sasa hivi?
Ndio, nimepatikana.
Kwa viwango tunakwenda viwango mwaka huu wimbo, lakini pia anajitabilia ni hiyo namna ya nyimbo zako, nini unataka kumwambia yule anayekusikiliza?
Mtaji wa kwanza kabisa wa mtu ni kuwa na imani.
Ndio. Okay.
Yaani mtaji wa kwanza kabisa wa mtu aliyeumbwa na Mungu ni kuwa na imani. Hiyo ndio silaha yetu ya kwanza ambayo tunaitumia. So haijalishi uko kwenye maisha gani, haijalishi unapita kwenye nyakati gani, haijalishi watu wanakutazamaje, haijalishi unakulaje, hebu beba tu imani. Hayo matembele unayoyaweka kwenye bakuli yako yawekee mikono, mwambie Mungu hii ni nyama katika ulimwengu wa roho. One day utaiona sasa ikitokea dhahiri. Imani iwe katika maisha ya kila mmoja, na yale ambayo unayakusudia kuyaona katika maisha yako utayaona bila shida yoyote.
Okay.
Yeah.